Yako mambo ambayo tumefanya ndani ya miaka mitano. Mwaka 2020 mliponiamini kuongoza kata hii kwa nafasi ya udiwani, yako ambayo tumefanya mambo makubwa sana kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Kata yetu ya Katete tumepokea fedha za maendeleo ya miradi yote kiasi cha shilingi bilioni 30. Bilioni 30, sio milioni, bilioni 30. Fedha hizo ukizipanga kutoka hapa zinaweza zikafika Dar es Salaam. Ni fedha nyingi, lakini tumefanya mambo makubwa sana kwenye kata yetu ya Katete, hususan kwa afya. Tumejenga zahanati namba 9, haikuwepo kipindi hicho. Wakati mnanichagua ninyi ni mashahidi, tulishirikiana na nyinyi wananchi tukahakikisha kujenga jengo la afya pale kitongoji cha Bwenda ambayo ni namba 9, na sasa liko tayari. Tumebakiza kukamilisha tu habari ya vitu vichache, meza na viti, ili sasa ifunguliwe. CCM oyee! Lakini tumejenga mashule, shule ya msingi Igurwa tulipokea milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tulijenga vyumba vya madarasa 7 pamoja na ofisi na tulishakamilisha, wanafunzi wanasoma pale. Lakini pia tukapokea milioni 36 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo 12. Tulishajenga, tulishakamilisha na watoto wanajisaidia pazuri. Lakini pia kipekee shule ya msingi Umoja tulipokea milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Tulishakamilisha na ujenzi sasa uko tayari na vijana wetu, watoto wetu wanasoma vizuri. Lakini pia kipekee tukapokea tena milioni 37.5 kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vitatu. Tulishakamilisha na sasa wanafunzi wanaendelea kusoma. Lakini pia shule ya msingi Katete tulipokea milioni 37 na laki 5 kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa. Tulishakamilisha na wanafunzi sasa wanaendelea kusoma. Lakini pia kipekee shule ya msingi Mwenge, shule hii ilikuwa na vyumba viwili tu imeazimwa na shule ya Katete, shule ya msingi. Lakini tulisema hapana, shule hii lazima ipate vyumba vipya vya madarasa. Na mimi kupitia kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukombe Daktari Doto Mashaka Biteko pamoja na mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, niliomba fedha kwa ajili ya kujenga shule hiyo, na fedha tulipata milioni 300 kwa ajili ya kujenga vyumba 10 vya madarasa na jengo la utawala. Napo pia tulishakamilisha na chenchi kabaki, na ilipobaki tukaomba kwa ridhaa kutoka kwa mkurugenzi kwamba tujenge darasa jingine, na tulishaanza kujenga na sasa liko level ya renta. CCM oye! Hebu piga makofi kwa maendeleo hayo. Lakini kwa elimu, kwa maana ya sekondari, sekondari yetu ya Katete hatukuwa na kidato cha 5 cha 6. Nyinyi ni mashahidi. Mpaka sasa sekondari hii ina kidato cha 5 cha 6, na mwaka huu ndio mwaka ambao wamemaliza, wamehitimu watoto wetu kidato cha 6 na wamefanya vizuri mtihani. Tulipokea fedha milioni 160 kujenga madarasa 8 ya vyumba vya madarasa, na tulikamilisha vizuri na wanafunzi sasa wanaendelea kusoma. Lakini pia tukapokea milioni 80 kwa ajili ya kujenga vyumba 4 vya madarasa, pia tulishakamilisha na wanafunzi wanaendelea kusoma. Lakini pia tukapokea milioni 37 na laki 5 kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vitatu, tulishakamilisha na wanafunzi wanaendelea kusoma. Lakini kipekee pia tukapokea milioni 69.5 kwa ajili ya ukarabati wa maabara 2, tulishakamilisha na sasa wanaendelea watoto kusoma vizuri. CCM oye! Lakini pia kipekee mwishoni wa mwezi huu uliopita, mwishoni wa mwezi uliopita tumepokea fedha kwa ajili ya kujenga shule yetu ya sekondari kwa maana ya mabweni. Na sasa unaendelea utaratibu sasa wa vikao ili mabweni yajengwe pale sekondari Katete. Hapo vipi? Piga makofi kwa Daktari Doto Mashaka Biteko. Mpigie Samia Suluhu makofi mengi. Tunaibadilisha shule ile iwe ya kisasa zaidi.
Na watoto watasoma vizuri. Lakini pia matokeo ya mwaka uliopita, matokeo yetu shule ya msingi Katente, shule ya sekondari Katente, wamepata vizuri sana watoto wetu waliohitimu pale. Vizuri mno. Kwa maana kidato cha 4 wamefaulu vizuri sana na watoto wanasoma vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kuiboresha zaidi kuliko ilivyo. CCM oye! Upande wa mabarabara tumeendelea kuboresha upande wa mabarabara. Hatukuwa na kilomita hata moja wakati mnatuchagua mwaka 2020 barabara za lami. Mpaka sasa tuna zaidi ya kilomita 3 za barabara za lami kata ya Katente. CCM oye! Na mataa mengi. Wewe kama ukihitaji kumwangalia vizuri mke wako, umeona umeme wa ndani hautoshi, unaenda tu pale kwenye lami, alafu unasimama unaanza kumpiga picha mwanamke, au vipi? CCM oye! Hayo ndio Katente tunatamani kuiboresha. Lakini pia barabara kwa maana ya changarawe tunaendelea kuboresha. Mwaka juzi tuliboresha na mvua ikanyesha kubwa, mengine ikayaharibu. Na sasa tumekuja na mpango mpya. Tulishapitisha kwenye bajeti ya madiwani kwa awamu iliyopita hii, tulipitisha tukiwa pamoja na madiwani hawa ambao mmeona hapa. Tumepitisha bajeti kwa ajili ya ukarabati wa barabara za changarawe na za udongo ambazo zitaanza kutengenezwa kuanzia mwezi wa 9 huu mwishoni. Kazi hii itaanza mara moja, zitakarabatiwa barabara zote. CCM oye! Lakini pia upande wa michezo, hatukuwa na uwanja wa mpira hapa Katente. Hatukuwa na uwanja. Eneo lilikuwepo na lilikuwa halijajengwa, hata uzio halikuwa nao. Mlipolichagua nyinyi mlisema, Mheshimiwa Diwani, tunahitaji eneo hili liwekewe uzio, kwa sababu wananchi wetu wanapopita mahali pale vijana wanawabaka. Na mimi nikaitika nikasema ngoja tukatafute fedha halmashauri. Na mimi tulipoingia kwenye vikao nikaomba fedha kwa ajili ya kujenga uzio. Tulizungusha uzio pale kwa thamani ya kiasi cha shilingi milioni 15. Tukatengeneza tukamaliza. Lakini mkasema nyinyi kwamba tunahitaji kiwanja hiki kikarabatiwe vizuri, kitengenezwe kio kiwanja kisasa. Na mimi nikaongea na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Bukombe, Daktari Doto Mashaka Biteko, nikamuomba mheshimiwa, hebu tutengeneze uwanja wa kisasa mahali hapa kata ya Katente. Mheshimiwa akaitika, akatafuta fedha, fedha akaleta, uwanja wa mpira sasa unajengwa wa kisasa. Hebu tupige makofi kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Na hizo ndio kazi ambazo tumeenda kuzifanya. Sijaenda kusinzia wala sijaenda kuimba kwaya, nimeenda kufanya kazi kweli kweli. Na mimi ninafanya kazi hizi kwa uaminifu mkubwa, kama ambavyo nyinyi mliniamini. Mliniamini kwa miaka 5 niwatumikie, na mimi nimejitoa kwa miaka 5 hiyo, nimetumika kwa uaminifu mkubwa sana. CCM oye! Lakini pia mkasema stendi yetu, Mheshimiwa diwani wa kata ya Katente, Mheshimiwa Ng'hwani, stendi yetu imeharibika kweli. Ikinyesha mvua maji pale yanatwama pale, yani hayatoki, utafikiri uko kwenye majaribu. Mkasema tengenezeni stendi. Na mimi nikamsemesha mheshimiwa mbunge wetu la jimbo la Bukombe, Daktari Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa, hebu njoo hapa, nina shida na wewe. Kijana huyu kwa sababu ni mwepesi alikimbia mara moja nikiwa maeneo ya pale stendi. Siku hiyo imenyesha mvua kubwa sana, nikamwonyesha jinsi ambavyo maji yalikuwa yametuama pale hapo. Basi nikamwomba wananchi wanashauri tutengeneze. Lakini pia baada ya hapo tukaingia soko kuu, tukaliangalia lile soko. Wananchi wanashauri kwamba soko hili sasa lipangwe liwe soko la kisasa. Na yeye akakubali, akasema naenda kutafuta fedha kwa mama. Na kweli alienda kutafuta fedha kwa mama, kwa maana ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu. Fedha zikaja nyingi, bilioni 23 kwa ajili ya kujenga soko na stendi. Kwani stendi sasa haijengwi? Inajengwa stendi ya kisasa, inajengwa soko la kisasa. Na ndio maana tukasema sasa wafanyabiashara watupishe muda kwa muda mchache, tukasema sasa tuwapeleke Igurwa ambako kwa sasa tunaita wapi kweli? Kariakoo. Kwa hiyo tunatengeneza soko la kisasa, Stendi ya kisasa. CCM oye! Doto Mashaka Biteko oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hayo ndiyo maendeleo ambayo tumefanya kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii hapa nitakabidhiwa ilani. Mwaka 2020 nilikabidhiwa ilani ambayo tumeitendea haki. Yale ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye ilani tumetekeleza, tumefanya na tumetenda. Sisi ni kusema na kutenda. Hiyo ndiyo kazi yetu, na wala hatuna maneno mengi, wala hatuna longolongo. Kazi yetu ni kufanya kazi. Na maendeleo haya ndugu zangu tuliyoyaleta, niseme nisiseme? Maendeleo haya tunayoyaleta hayabagui vyama, hayabagui dini, hayabagui rangi na hayabagui ukabila. Sisi CCM kazi yetu ni kuleta maendeleo. Tunapoleta maendeleo tumejenga lami, hata vyama vingine wanapita kwenye lami hiyo hiyo. Tumejenga zahanati, hata vyama vingine watatibiwa kwenye zahanati hiyo hiyo. Tumejenga majengo kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Bukombe, tumeboresha vizuri, hata wenye vyama vingine watatibiwa hapo hapo. Sisi hatuna ubaguzi. Sisi kazi yetu ni kuleta maendeleo, kuchapa kazi, wananchi tuwaletee maendeleo. CCM oye! Hiyo ndiyo kazi ambayo umetupa. Na sasa nimekuja kwenu, mimi kijana wenu, kijana mwaminifu, mweusi, mwenye kamwanya, weusi tena wa kuteleza. Ninakuja kwenu, ninawaomba tena kula.
Ndugu zangu, leo hapa tunazindua kampeni. Hizi kampeni tunazozindua ni kwa sababu za mtu aliyefanya vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini amefanya vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na wananchi wa Katente. Watu wa Katente mko vizuri kwenye kupokea miradi ya kitaifa. Kila inapokuja pesa, hata aliyoisema hapo kwa ajili ya mabweni, mko tayari kwenda kuchimba msingi. Nasema hongereni kwa majitoleo yenu. Ndugu zangu, uongozi ni cheni. Ninapomsemea Ng'hwani na tunapomwombea kura sisi Chama cha Mapinduzi, tuna imani na Tabu Kasulutu Ng'hwani. Amefanya mazuri ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Ng'hwani ana mahala pa kwenda kusema, pa kusemea. Na anapozifikisha taarifa za Katente au shida za Katente zinabebwa kama zilivyopelekwa. Ni nani anayezibeba? Ni Daktari Doto Mashaka Biteko, mbunge na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati wa jimbo la Bukombe. Huyu ndiye anazibeba zote shida za watu wa Katente. Na anapofika kule juu anaenda kwa mama, na mama ni msikivu, anamsikiza sana Daktari Doto Mashaka Biteko.